Safari yako ya mahusiano ilifika kiasi gani ukaumia? Na umewahi kuumia katika mahusiano ukalia kabisa ukasema sitaki tena mahusiano ya kimapenzi, na ilikuwaje labda?
Yaani huyo Winnie sawa ndo ambaye mimi naweza nikasema amenifanya nitoe machozi kwa sababu ya mapenzi. Sio mwanamke mwingine, kwa sababu kwanza alikuwa ndo mwanamke wangu wa kwanza na mahusiano yalienda kama miaka 2 hivi. Ya, ila siku moja hivi nikawa yaani nilikuwa natembea nikamkuta kwenye mazingira ambayo nikamkuta yupo na mshikaji hapo, huyo mshikaji rafiki yangu, yani mwanangu, sijui unaona. Mimi ikabidi niende niwasalimie, najua labda yupo na shemeji yake, kuwasalimia pale. Nikamwambia wewe ni samahani, njoo na shida na wewe. Kwani huyu nilionaye yeye sio mwanaume? Unajua nikashangaa. Ikabidi nisogee kwanza kwa pembeni wasikilizie kwanza waongee maongezi yao wamalize hapo then aje. Nikaona hawana hata dalili za kufanyaje za kunisikiliza. You know, nikabidi nimuite tena kwa mara ya pili. Jamaa akasema wasiuje hapa hapa. Mimi ikabidi nisogee pale. Yeah, tukawa tumeongea ongea pale, nikasema kwani vipi? Kitu gani kinachoendelea kati ya wewe na huyu? Hapo ikawa imetokea mjadala mkubwa, ikapelekea kwamba basi tuanze kumuuliza yule mwanamke kwamba amua moja kati ya mimi na huyu unayemhitaji ni nani? Siku hiyo hakuweza kutoa majibu. Kilichofanya tu akaondoka akasema nitawajibu kesho wote mnitafute. Kama kesho yake kwanza nini nimetoka muda huo hapo, yani siamini macho yangu, naona kama ndoto. Kama kesho yake kweli tukamtafuta, tukaonana naye. Tukamuuliza tena, akawa amemchagua yule mshikaji. Yaani sikutegemea, nikashangaa tu machozi yanatoka. Yaani nikawa sielewi haya machozi yanatokaje, silii lakini nashangaa tu yanatoka. Sio unaona? Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Kwa Winnie alikuumiza ukalia bila kuelewa, unalia machozi tu yanatoka. Ulilia kwa muda gani mpaka ukaamua kumsahau? Au ulienda kumbembeleza mkarudiana au ulimwacha tu aende?
Ilibidi tu nikubaliane na matokeo kwa sababu hamna daktari mzuri kama muda. Ukikaa ukachukua muda basi unasahau kila kitu. Hata mtu anafariki, watu wanalia, wanaumia. Lakini ukishapita muda basi wanasahau.
Kweli. I say, kwa after Winnie ukaamua tu uwe single, maana umeniambia uko bachelor. Kwa kwenye maisha umewahi kuwa na mwanamke mmoja tu
Ndio.
mpaka sasa hivi?
Yaani kwa sasa hivi, yani sasa hivi nipo busy na kuangalia kwanza maisha yangu. Sijui unaona, swala la mahusiano sijaliweka kama kipaumbele sana.
Kwa hiyo wewe ni bachelor. Maisha kama bachelor yakoje kama kijana mwenye umri wa miaka 20 au 21?
Mimi naona hapo sawa tu kwa sababu unajua kila kitu sawa ni ile mudi. Ukibezi sana na hayo mambo ndio atakupotezea muda, lakini ukijiweka busy na mambo yako basi unaweza ukayapotezea kwa muda, japokuwa ikipita muda labda ikitokea mtu ambaye nimempenda basi naweza nikaanzisha mahusiano naye. Lakini kwa sasa hivi bado naona, yani naona bado kidogo muda huu haujaniruhusu kufanya mambo hayo.
Na moyo wako ulivunjika kiasi gani?
Niliumia sana, niliumia sana kiasi kwamba nikawa naona kama vile wanawake wote ni wale wale.
Winnie alikuwa ni binti mrembo eh?
Alikuwa mzuri.
Kwako katika nyumba unayoishi ni vitu gani hasa unamiliki kama kijana ambaye uko tayari let's say kuingia katika ndoa?
Mimi bado sina maisha, bado ndo kwanza najitafuta, siko vizuri kabisa, yani ndo kwanza naanza maisha. Labda tu nilichobahatika ndo kama hivyo, baada ya kupeleka madafu Ikulu, kuna kiasi tukawa tumeongezewa kwa ajili ya kujiendeleza kwenye biashara zetu. Ndo nikawa nimenunua pikipiki ambayo inanisaidia kuzungushia sasa hivi madafu na safari zangu za hapa na pale. Kwa bado kabisa yani nipo chini, bado sijasimama vile ninavyohitaji mimi.
Na vile vile kwa hiyo chumba unachoishi kina nini na nini hasa? Nje ya pikipiki ulionunua.
Labda kuna kitanda, godoro, kuna Feni na vyombo vyombo tu vidogo.
Una glasi ngapi za kunywa maji?
Na glasi tatu, nina mtungi wa gesi na visufuria sufuria tu ambavyo mimi mwenyewe huwaga napikiaga hivyo.
Ukiwa nyumbani unapenda kupika nini?
Mimi napenda kupika ugali, mlenda.
Na unapika mwenyewe? Mlenda unaandaliwaje?
Kwanza unaandaliwa, unanunua, kuna hii nani hizi bamia, kuna ile magadi ile ambao wanauzaga ya kutengenezea. Yeah.
Alafu
Au then unapika tu kama kawaida.
una
Hapo baadaye ndo unaweka ule mlenda unatokota, yaani unashangaa yenyewe, yaani mlenda nani bamia unakatakata inakuwa vidogo vidogo. Au kuna baadhi wengine wanachanganya labda na nani majani ya maboga.
Wewe unapenda wa majani ya maboga au sio wa majani ya maboga?
Mimi napenda tu mlenda ukiwa wenyewe basi. Bamia kama bamia.
Unakulaga kwa au unakulaga ugali na mlenda, unakula nyama au na samaki?
Mboga yoyote ile, samaki, nyama.
Uliwahi kumkaribisha demu yoyote geto ukampikia ugali na mlenda?
Hapana, kwa sababu mimi tangu yani nimeachana na Winnie mpaka sasa hivi naweza nikasema sipo kwenye mahusiano.
Uko single? Na umekaa single kwa muda gani?
Imepita kama miaka 4 hivi.
4. Kwa hiyo umewezaje kukidhi haja zako za kiume labda kama unahitaji tendo?
Kuhusu hiyo mimi naweza nikasema ni nakaribia kumaliza hiyo miaka 4 bila kufanya hiyo kitu.
Kwa hiyo ndani ya miaka 4 hujawahi kushiriki tendo la mapenzi? Na unahisi mwili wako uko sawa?
Mimi naona nipo sawa tu kwa sababu unajua yani ukijiweka busy na mambo yako labda ukadili na mazoezi. Unakuta kwa mfano kama kwa mazoezi ambayo watu tunafanya, labda unaingia asubuhi saa 11 unatoka saa 4 saa 3. Ukitoka hapo unaingia kazini. Kazini jioni ukishatoka kazini jioni mida saa 10 saa 11 unaingia gym kutoka labda saa 3 saa 2. Unatoka muda huo umechoka, akili yenyewe imevurugika, kwa hiyo ni kulala. Kwa hiyo unajikuta hata huo muda wa kuanza kuzurura sijui uende ukatafute sijui nini nini, unakuta haupo.
Sabuni nyingi nini?
Hapana, sio hivyo.
Yaani basi tu you're not interested. Kabisa. Na wanawake labda wakutongozi,
Yaani kwanza mwanamke kumtongoza mwanaume sio kitu simple. Kwani wewe ushawahi kumtongoza mwanaume?
ningependa kukutongoza wewe. Kwani kuna ubaya? Mbona nakuona unafaa kabisa kwa matumizi.
Hamna ubaya, lakini wanawake sio simple kumtongoza mwanaume, japokuwa akikupenda anaweza kukuonyesha vitendo fulani hivyo ukajua huyu mwanamke pengine ananihitaji, lakini kwangu mimi hiyo bado.
Kwa tukiigiza hapa tunatongozana, utaweza kunitongoza au mimi nikutongoze?
Labda wewe labda wewe ndio unitongoze.
Wewe huwezi kutongoza?
Mimi siwezi.
Hujawahi kutongoza?
Yaani nilipotongoza tu mara moja hiyo ndo mpaka sasa hivi bado sijai.
Umewahi kutembea na mwanamke wa mtu?
Bado na hiyo yani sitarajii kwamba inaweza ikatokea.
Umewahi kutongozwa na mke wa mtu?
Hapana.
Ungetamani kutongozwa na mke wa mtu?
Hapana.
Uliwahi kuambiwa kwamba una macho mazuri?
Labda tu hapana, labda mtu anaweza akaniambia sasa una kifua kizuri hivyo tu, lakini so much.
Macho yako unayonaje?
Mimi nikijiangalia najiona kama nipo sawa. Kwa sababu hamna mtu ambaye anajikataa, ujue hata kama mtu ni mbaya kiasi gani, lakini akijiangalia mimi niko vizuri kumbe ujue.
Macho yako mbona mazuri tu.
Kweli. Asante.
Na nafikiri watu wengi wakikuangalia machoni wanakujua haraka zaidi kutokana na ile picha, si ndio? Watu waliangalia macho, watu waliangalia macho sana. How comes unafanana sana na yule, is it a commander? Commander.
Ni kufanana tu, lakini sijui kama tuna undugu, simjui kiukweli, kwa sababu kwenye familia yetu hamna askari hata mmoja. Aidha niseme ukoo mzima. Hamna hata mtu mmoja, japokuwa mzee wangu kabla hajafariki alikuwa na watoto nje ya ndoa ambao baadhi wengine mpaka sasa hivi Hatujui hata wako wapi.
You look alike. And you guys look alike. Like 2020. Complete like 100%. Ndio? Eh? Yeah, wewe nakuangalia unamwona hajafanana na yule. You don't speak English? Hujai kuongea Kiingereza?
Mimi sijasoma sana.
Umeishia la ngapi?
Nimeishia darasa la 7 tu.
It's okay lakini. Unahisi tatizo kubwa linalosumbua vijana hasa katika mapenzi ni nini?
Kwanza mapenzi bwana, mapenzi hayatabiriki. Na mapenzi hayajawahi kueleweka tangu dunia imeumbwa. Kwa sababu kuna baadhi ya mtu ambaye anaweza kukwambia mapenzi ni hela bwana, ukiwa na hela hamna mtu ambaye anaweza akakukataa. Kumbe sio hivyo. Unajua mtu unaweza ukampenda sawa, hapo yeye moyo wake haupo kwako, kiasi kwamba mtu anaweza kukwambia kwamba bwana, ukitaka labda mtu akupende au aamini kama unampenda, aweza ampelekee vizawadi. Kumbe yeye ukimpelekea vizawadi kama hivyo anahisi huyu mtu anataka kuniloga nini? Sijui unaona hicho kitu.
Kweli?
Kwa mapenzi ndio yalivyo, mapenzi ni hisia. Unaweza ukaweka hisia kwa mtu ambaye yeye anawaza mambo mengine akakufanya tu kama daraja. Kwa mimi naona tu pea nzuri inapangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Kweli kabisa. Na ivunjikagi mara nyingi. Na so far kwa siku unauza madafu mangapi?
Inategemeana. Inategemeana kwanza biashara haitabiriki. Kwa mfano kama kipindi cha mvua hiki biashara kidogo inakuwa sio nzuri, lakini kipindi cha jua inakuwa kidogo tunauza mpaka madafu 40, madafu 50 kawaida.
Okay. Na wanaonunua madafu ni wanaume au wanawake? Sana ile idadi.
Naona mara nyingi ni wanaume.
Madafu yanasaidia nini kwa mwanaume?
Kwanza maji yake yale yanasafisha kibofu cha mkojo, figo, na ukikamlia na ndimu ile wataalamu wanakuambia ni dawa malaria, UTI, homa homa. Na hapo kuna ile nyama yake ya ndani ile. Nasema kwamba inaongeza hamu ya tendo la ndoa.
Nyama ya ndani ya madafu inaongeza hamu ya tendo la ndoa. Uliwahi kujaribu kuila
Mimi nimekula sana tu, sio mara moja au mara mbili.
na ulipata hamu ya tendo la ndoa?
Kwa muda mwingine ujue kwa mtu ambao umekamilika, ni mwanaume mzima, lazima ukila ukishiba, lazima uwaze hayo mambo, lakini yaani ukishajiwekea msimamo, yani inakuwa ni simple sana kuicontrol ile akili yako, basi unaanza kufikiria mambo mengine.
Unapenda mwanamke wa rangi gani, nyeupe au mweusi?
Rangi yoyote ile mradi tu anipende na mimi nimpende.
Ndio hivyo vipo, lakini hasa muonekano hasa upi unakuchanganya, mweupe au mweusi?
Yoyote yule tu mradi unajua yani anaweza kawa mweupe sawa ukamwona kusema huyu mwanamke yuko vizuri. Na unaweza ukamwona mwanamke mweusi ukaona sasa huyu na yeye yuko vizuri. Wao kinachopenda ni moyo, haijalishi kwamba mwanamke yupo kwa design gani au ana rangi gani.
Kweli. Kweli kabisa. Ungependa siku moja labda ukutane na superstar gani Tanzania ambaye ungefurahi kukaa naye na kula naye chakula?
Diamond.
Diamond. Ukimwona Diamond hivi?
Nitafurahi sana kwa sababu mara ya kwanza nimemuona ilikuwa Ikulu siku hapo tumepeleka madafu. Alikuwa mbali lakini nikajaribu kumpungia hata mkono ile, si unajua akaniangalia tu afu sijui aliniona, sijui hakuniona, sijajua. Ila nilijisikia faraja sana siku hiyo kumuona kwa sababu ni mtu ambao nilikuwa natamani kumuona au ni watu wengi sana ambao wanatamani kumuona.
Kweli kabisa. Inabidi umuuzie madafu.
Siku mkiwa na party hata hapo mnaweza mkanialika nikaleta madafu, sio mbaya.
Ungetamani kula naye chakula gani?
Chochote kile, mi sijaibagua chakula.
Ukipewa milioni 10 au ule chakula na Diamond, utachagua nini?
Bora nile chakula na Diamond.
Oh.
Sure yani, unajua yani kuna vitu ile mtu unaweka historia kama vile kwamba nimepeleka madafu Ikulu, si unajua? Yani hivyo ni historia ambayo haifutikagi. Lakini unaweza ukapewa milioni hata 2, milioni 5 na leo kesho hauna, zikapotea. Kwa hiyo pesa ni kama maua tu. Ni wengi tu walikuwa nazo, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi wamerudi chini. Kwa hiyo utu ndo kila kitu.
Na chakula gani sasa ungependa ule na Diamond?
Chochote kile tu ambacho atakuwa amenikaribisha.